Leo nitakuja nikuonyeshe jinsi ambavyo mimi huwa nakausha baadhi ya product zangu. Kwa hiyo mfano labda nikikwambia kwamba bwana, kwenye hii product yangu nimeweka maganda ya machungwa. Yale maganda ya machungwa ni kweli huwa nimeyaweka, lakini huwa nayakausha alafu nayasaga, kisha nikishapata ule unga ndo natumia sasa ule unga. Pia kuna kama mfano labda zile nini zinaitwa majani ya mlonge, sijui nini, vitu vyote kama hivyo huwa nakausha kwanza, alafu na kuja kuvisaga kisha anza kuviweka kwenye product. Kwa hiyo sasa leo nitakuonyesha jinsi ambavyo huwa nakausha maganda ya machungwa. Tayari hii hapa ni mashine yangu kama unavyoona, na hii hapa ndo base ya mashine, na hii hapa ni tray. Unaweka tray kisha unachukua maganda yako ya machungwa ambayo mimi tayari nimeshaokota. Kwa hiyo nafanya kupanga humu. Sawa, kama unavyoona, haya bado ni mabichi kabisa. Maganda bado ni mabichi kabisa. Nimeokota tu kwa wale wamenya machungwa na nikawa nimeleta kama hivi. Kwa hiyo nitapanga maganda yangu yote. Sawa, nitapanga maganda yangu yote kama unavyoona. Nikishamaliza kuyapanga nitawasha mashine ili vikauke ama ivikaushe hivi. So nimeshatengeneza vizuri kama hivi, lakini kwa vile ni mengi lazima niongeze tray nyingine. Mashine hii inakuja na tray 5, ila ipo ya tray 10, tray 12, inategemeana pia na uwezo wako wa kifedha, umejipangaje kununua hivyo. Lakini mimi nilinunua hii ndogo ndogo kwa sababu ya shughuli zangu hizi hapa ndogo ndogo. Kwa hapa lazima nichukue tray nyingine. Sawa, Umeona nimeweka tray nyingine juu. Kwa hiyo nachukua tena maganda yangu napanga juu. Sawa. Kwa hiyo sasa unaweza ukapanga labda una maganda ya tray 5, unapanga tray tu, haina shida. Mashine hii yenyewe inavikausha safi bila tatizo lolote. Kwa hiyo tunatengeneza vitu ambavyo ni natural kabisa. Ukiambiwa vitu vya asili ni vitu vya asili kabisa. Kama unavyoona hapa tunachukua machungwa kama unavyoona, tunayapanga kwenye tray alafu tunayakausha. Hadi hapa tayari nimemaliza kupanga. Kwa hiyo kinachofuata hapa ni kwamba nitafunika mfuniko wa tray, wa hizi tray, wa hii mashine nitafunika huku juu, alafu nitaiwasha mashine yenyewe ifanye kazi ya kuvikausha hivi vitu. Kwa hiyo baada ya hapo nitaenda kusaga. Kwa hiyo na kuacha kwanza ili vikauke, nitaviacha kwanza ili vikauke, alafu nitakurudia baadaye vikishakauka na tutaenda kuangalia jinsi ninavyovisaga. Sawa? Unafunika. Baada ya kufunika unawasha mashine yako. Kuwasha ni hapa chini. Kwa hiyo utagonga chini kama unavyoona imewaka. Sasa baada ya yenyewe kuwaka hivi, unatakiwa sasa uiseti. Kuiseti ni hapa kwamba utaiongezea spidi hapa. Utaiongezea spidi hadi pale unapotaka wewe, spidi inaenda hadi kwenye 70. Sawa, hadi kwenye nyuzi joto 70 unaweza ukaiongezea spidi. Mimi nataka viwai haraka, maana nataka nitengeneze. Kwa hiyo nitaiweka hadi kwenye nyuzi joto 70 kabisa. Alafu nitaviacha hapo kwa muda. Kwa hiyo sasa baadaye nitakuja kuonyesha nini kinaendelea. Nini kinaendelea na jinsi itakavyokuwa ni hapo sasa baadaye. Sasa imefika wakati au kipindi cha sisi kuzima mashine yetu na kufunua vitu vyetu. Sawa? Ukiangalia imekauka kabisa, imekauka kabisa. Misri kwamba hata ukivunja inavunjika. Sawa? Yaani zimekauka hadi ukizifinya hivi, sawa, zinasagika. Kwa hiyo hii mashine inafanya hii kazi vizuri sana. Sasa kifuatacho hapa ni nini? Kifuatacho hapa Ni kuzitia kutia haya maganda ambayo tumeshakausha tayari kwenye mashine, ndio tuichomoe kwenye umeme kabisa. Kuweka sasa kwenye kisagio chetu. Sisi tunasaga kwa kutumia blender hii ndogo ya kusagia, robot ambayo inakuwa na viungo viwili, na hiki hapa ni chungu cha kusagia vitu vigumu. Naweka haya maganda kwenye kitu chetu sasa cha kusagia kama unavyoona. Ambapo baada ya hapo tutaenda kuwasha blender yetu na kusaga hivi. Sawa? Tunasaga hii tray moja tu kwanza, maana ndo tunauhitaji nayo kwa haraka haraka. Tunasaga hii tray moja, alafu nyingine ya pili tutasaga kwa baadaye. Sasa nashindilia hivi ili kwamba visagike vyote kwa pamoja, sawa? So hii hapa inatosha, inatosha. Alafu tutafunika, kisha tutaenda sasa kuiweka kwenye blender, alafu tutasage. Hii ndio blender yetu ambayo tunaenda kuitumia. Kwa hiyo mimi nitakachokifanya ni kupachika hii kwenye blender. Sawa? Ikisha kuwepo tayari mimi nitawasha. Nitawasha na itaanza kazi. So tutazima mashine yetu na tufungue. Kama unavyoona ni mfuke tu ndo unatoka huko ndani. Yes. Unga wetu hadi hapa unakuwa uko tayari. Sawa? Unga wetu hadi hapo unakuwa uko tayari. Kwa kinachobaki hapa ni kuchekecha ili kuacha yale machicha yabaki na unga mlaini utumike. Kwa hiyo hivi ndio tunafanya, au hivi ndivyo huwa ninafanya kutaka kupata hii hapa. Kwa hiyo sasa huu unga utakao kuja hapa huu ndio utanitengenezea mimi sasa vitu vingi. Huu unga ndio utakao tengeneza serum, huu unga ndio utakao tengeneza mafuta ya michirizi, huu unga ndio utakao tengeneza cream, sabuni. Ya, tutaenda kutengenezea sabuni ili kwa sabuni kwa niaba ya ngozi, sorry, kwa niaba ya ngozi, na hizi zitakuwa zimechanganywa na maganda haya ya nini? Ya chungwa. Kama una swali au kama una namna nyingine unataka uonyeshwe au kitu kingine unataka kuonyeshwa, basi usisite kuwasiliana nasi. Unaweza ukatuandikia moja kwa moja kwenye comment hapo, au ukachukua namba zetu zinazopita kwenye screen yako kwa vitu vingine ambavyo unahitaji kuuliza. Hiyo ndio process tunayofanya, jinsi ya kupata unga wa namna hii, na sio unga kama sio huu tu, unga pia wa tangawizi, karoti na vinginevyo. Hii ndio process ambayo tunafanya, na hivi inaenda sasa kutengeneza labda sabuni, serum, mafuta ya kuondoa michirizi, mafuta ya mwili na scrub, vitu vingi vingi tu. Hii unga kama huu unaenda kufanya kazi. Hii ni Rabaone. Kama ni kwa kwanza kufika hapo, basi nikuombe tu ujiunge nasi ili tuendelee kujifunza mengi zaidi. Tukutane video inayofuata na mafunzo zaidi.